Sasa ilikuwaje kuwaje hadi mzee wake Franklyn Saint akaanza kuongea na mwandishi wa habari na akafichua operation ambayo Franklyn Saint anaifanya kwa kushirikiana na CIA? Tunaendelea kama kawaida. Sasa kwenye ile nyumba ambayo baba yake Franklyn Saint anatoa msaada kwa watu ambao wanahitaji msaada, kuna mzee mmoja ambaye alikuwa ni teja, na mbaya zaidi huyo mzee alikuwa na mtoto mdogo. Sasa siku moja Dingi akakuta mtoto ametelekezwa, ikabidi yeye na Wanda wamtafute baba wa mtoto. Sasa hiyo Wanda alikuwa ameshapona kabisa na ameshatoka kwenye uteja. Kwenye harakati za kumtafuta huyo mzee, wakamkuta mzee ameshafariki, tena mbaya zaidi akiwa ameshikilia pipe ya kuvutia ile rock cocaine ambayo Franklyn Saint ndo anaitengeneza na kuisambaza. Hiyo ikamuuma sana mzee wake Franklyn, nafsi ikawa inamsuta kinoma noma. Sasa ili azuie hiyo operation ya Franklyn Saint ambayo ndio inasababisha hayo madhara, akamfuata mama mmoja anaitwa Irene Abbey ambaye ni mwandishi wa habari. Akamwambia kila kitu kuhusiana na operation ya Franklyn Saint na CIA. Sasa baada ya Franklyn Saint kuambiwa, akawaka kinoma, akagombana na mzee wake pale hadi akamzibua kabisa. Siku inayofuata story kashika headlines kwenye magazeti, licha ya kwamba hakuna majina ambayo yalitajwa, lakini watu wengi wakaelewa jinsi ambavyo CIA wanaingiza cocaine ndani ya Marekani. Taarifa zikafika hadi kwa kina Manboy. Jamaa ndo akagundua kumbe supplier ya Franklyn Saint ni CIA. Kwa hiyo ndo akawa anatamani zaidi kumuua Franklyn Saint ili aweze kumpindua na yeye ndo awe anauziwa mali na CIA wenyewe. Franklyn Saint akaamua kukutana na mwanamama Irene Abbey, akamuonya achane kabisa na hayo mambo yake na CIA, maana sio tu kwamba atakufa, pia familia yake na yenyewe itaguswa. Basi siku zikapita, ikafika siku ya mazishi ya Fatback. Sasa watu wakiwa wamekusanyika, kumbe kwa mbali mke wa Scully alikuwa na wale maasasini wake Black Diamond na Dallas. Wakaamua kuvamia pale wamalizie kazi. Kwa hiyo moto zikalia pale, risasi zikapigwa kinoma noma. Watu wengine hawakuguswa kabisa na risasi isipokuwa anti yake Franklyn Saint ambaye ni Louis alipigwa risasi ya kifua. Kwa hiyo ikabidi wamkimbize hospitalini. Wakiwa hospitalini, Leon akamwambia Franklyn Saint amewaona waliohusika ni Black Diamond na Dallas ambao walikuwa na Khadija yule mke wake na Scully. Mara Franklyn Saint akapigiwa simu na Teddy, akatoka ili wakutane. Kufika Teddy akawa analalamika kinoma, anamwambia Franklyn Saint, umekuwa mzembe hadi siri zetu zimeanza kufichuliwa huko na waandishi wa habari na nini, umeruhusuje kitu kama hiki kitokee? Sasa akiwa bado analalamika, akaona damu kwenye shati la Franklyn. Ndo Franklyn akamwambia bwana, anti yake yule Louis amepigwa risasi. Teddy kusikia hivyo akapunguza kwanza jazba, alafu akamwambia Franklyn Saint yeye amalizane na bifu ambayo inaendelea kati yake na kina Scully, alafu amwache yeye atadili na yule mwanamama Irene Abbey. Sasa kabla ya kuondoka, Teddy akamuonya Franklyn akamwambia usimwamini mtu yoyote kuanzia sasa hivi, na kweli Franklyn Saint akazingatia maneno ya Teddy. Sasa baada ya ile drama ya Franklyn Saint na yule demu wake Melody, jamaa alikuja kumpata demu mwingine ambaye anaitwa Tanosi. Sasa huyo demu wake akampa wazo la kutatua issue yake na Manboy, akamwambia hapo cha kufanya akubali kumuunganisha Manboy na supplier wake ambaye ni Teddy wa CIA, ili Manboy akaongea na shemeji yake Scully ili achane nao na bifu ishe kati yake yeye na Scully pamoja na Manboy. Lakini Leon akamuonya Franklyn Saint akamwambia awe makini na Manboy kwa sababu sio mtu wa kumwamini kabisa. Ushauri wa Leon ukamkumbusha Franklyn Saint ile kauli ya Teddy McDonald kwamba asimwamini mtu yoyote. Hapo hapo Franklyn Saint akagundua kuwa mjomba wake anataka kwenda kuwavamia kina Scully amlipie Louis kisasi kwa Khadija. Kwa hiyo akamwambia demu wake akaongea na Manboy alafu yeye akamzuie mjomba wake kwenda kuwavamia kina Scully. Huku kwa Teddy naye akiwa na mwamba Gustavo wakamvamia mwanamama Irene Abbey akiwa amelala. Akamuonya akamwambia aache kabisa kufuatilia operation yake ambayo anaifanya. Anamwambia ningeweza kukuua lakini nakupa onyo. Sasa hivi nitakuacha. Hii sindano nimekuchoma usingizi na utaamka kesho yake, lakini ukiendelea tena kunifuatilia nitahakikisha kwamba hauamki tena. Kwa hiyo akaenda kumpa onyo. Sasa huku bibi Tanosi kufika tu kwake akampigia simu Manboy. Anamwambia Franklyn Saint yupo tayari kukuunganisha na supplier, lakini itabidi umhakikishie kwamba utamtuliza sister yako pamoja na shemeji yako Scully, na ukishafanikiwa nataka unipe hela yangu na unihakikishie usalama wangu na ndugu zangu. Sasa hapo ndo tunagundua kumbe Tanosi demu wake na Franklyn Saint anafanya kazi na Manboy. Sasa guess what? Kumbe bana Franklyn Saint na mtu wake bodyguard wake walikuwepo na wakasikia kila kitu na wakajua kwamba bibie anafanya kazi na Manboy. Kabla hata jamaa hajaamua kufanya chochote kwa bibie, Leon akampigia simu anamwambia mjomba wake anataka kwenda kuwavamia kina Scully na hataki kabisa kusikia chochote. Ikabidi jamaa muache kwanza bodyguard wake Peaches na bibie, alafu yeye akamzuie mjomba wake. Kweli jamaa kufika akamkuta Jerome mzee mjomba wake amewaka kinoma noma, anataka kwenda kuvamia akalipize kisasi. Jamaa akawa anajaribu kumwambia huko anapoenda sio salama kwa sababu kina Manboy wanajua kwamba wataenda kwa hasira kulipa kisasi, kwa hiyo watakuwa wanawasubiria na wamejipanga na silaha za kutosha ili wawaue. Kwa hiyo akawa anajaribu kumzuia mjomba wake pale, lakini saa hiyo mjomba wake hataki kabisa kusikia chochote, ukizingatia mke wake Louis ndo amepigwa risasi na nini. Kwa hiyo akawa hataki kabisa kuelewa. Kwa hiyo akawa sasa anaforce, analazimisha kwenda kuwavamia kina Scully. So jamaa Franklyn Saint akaona okay, kama hutaki kunisikiliza itabidi uniue ndo uende. Kwa hiyo jamaa akawa amesimama mbele Ya mjomba wake, akaanza kupigana na mjomba wake pale ili amzuie jamaa asiende. Mjomba akawa anamfua kinoma noma, alimpiga vibaya mno. Franklyn akasema ikitokea mke wako na dada yako akaniuliza kwa nini sikukuzuia kwenda kufa, haya makovu ndo yatakuwa ushahidi kwamba nilijitahidi kadiri ya uwezo wangu wote kukuzuia, lakini hukutaka kusikia. Sasa mjomba kusikia maneno ya Franklyn Saint akawa amemgusa, ndo akatuliza jazba. Sasa kina Franklyn Saint wakaamua kumtumia yule bibie Tanose kumset up Manboy. Wakamwambia amwambie Manboy kwamba Franklyn Saint amekubali kumuunganisha na supplier wake, kwa hiyo wakutane sehemu, akampa na address kabisa kwenye daraja moja hivyo wakutane ili aweze kumuunganisha na supplier. Lakini Manboy akahisi kuna mchezo ambao anachezewa, kwa hiyo badala ya kwenda alipoelekezwa akaenda nyumbani kwa bibie. Kufika tu akamnyonga kwanza, akamsukuma chini, alafu akatoa bunduki ile amuue, lakini kabla hajafanya chochote bibie akamchoma na kisu. Sasa hapo ndo jamaa akazidi kukasirika, akataka kumuua. Hapo hapo Franklyn Saint akatokea akamchapa chuma. Watu wa Manboy huko nje kusikia mlio wa risasi wakadhani Manboy ndo kamuua bibie, wakawa wanachekelea. Lakini hapo hapo akatokea Jerome mjomba yake na Franklyn Saint akawafuta wote. Kumbe bana Franklyn Saint tayari alikuwa yupo hatua mbili mbele ya Manboy, akafanikiwa kumuingiza kwenye mtego na akafanikiwa kumuua kabisa. Sasa kwa bibie, kutokana na kwamba aliamua kumsaliti Franklyn Saint, jamaa akaamua tu kumsamehe, lakini akafuta fingerprint zake kwenye bunduki, alafu akamkabidhi bibie ajisalimishe mwenyewe kwamba yeye ndo kamuua Manboy. Sasa huku kwa Khadija akapata taarifa kuwa ndugu yake Manboy naye ameshauawa na Franklyn Saint. Akakasirika kinoma noma, akaokota ashtray akamvunjia Skali kichwani, anamwambia uzembe wako ndo umesababisha yote haya. Akaamua sasa akamuue Franklyn Saint mwenyewe. Akawapigia simu wale maasasini wake Black Diamond na Dallas, akawaongezea kibunda ili waongeze nguvu zaidi ya kumuua Franklyn Saint na watu wake wote. Huku Franklyn Saint akaenda hospitalini kumuona anti yake Louis, wakawa wanajadiliana pia jinsi ya kudili na kina Skali. Louis akamshauri atafute na yeye wauaji ili wamsaidie kazi. Sasa mida ya usiku Wanda akaenda kwa kina Dallas, anawaambia anajua pa kuwapata kina Franklyn, kwa hiyo atawapeleka, lakini itabidi wampe hela. Kweli kina Dallas wakakubali. Wanda akawapeleka hadi eneo la tukio, lakini ile wamefika tu, hata muda mrefu haujapita yakatokea magari mawili yakawablock. Hapo hapo kina Franklyn Saint wakatokea, ikabidi kina Dallas wamteke Wanda. Franklyn akawaambia sisi hatuna shida na nyie, tunataka tu tuongee. Kwa hiyo akawapa ofa ya kufanya nao kazi na atawalipa hela nyingi kuliko hata ambayo wamelipwa na yule mwanamama Khadija. Huku Khadija akapokea simu ya kina Dallas, wanamwambia kwamba wameshamkamata Leon. Skali akawa anajaribu sana kumshawishi asiende, lakini hakutaka kabisa kumsikiliza. Akachukua bunduki yake akawafuata. Baada ya kufika kweli akamuona Leon amekamatwa, lakini ile kutoa bunduki ya muu, kina Dallas wakampokonya bunduki, alafu wao ndo akamshikia bunduki Khadija. Akawa sasa anajaribu kuwaambia kama shida ni hela basi ataongezea. Sasa hapo hapo Franklyn Saint na Jerome wakatokea. Jamaa anawaambia huwezi kuwalipa hela nyingi kuliko sisi. Kwa hiyo bibi akawa hana ujanja. Leon akawa anamuomba msamaha kwa kumuulia mtoto wake, na kama atamsamehe basi watamwachia ende zake, lakini mwanamama akagoma kabisa kumsamehe. Jerome akaona basi siwe kesi, akamchapa chuma akammaliza kabisa mwanamama Khadija. Sasa yule mwandishi wa habari mwanamama Irene Abe kumbe hakukoma baada ya kuonywa na Teddy. Kwa hiyo akaamua kwenda redioni kuelezea jinsi ambavyo alipokea vitisho kutoka kwa CIA, na mbaya zaidi akaenda kabisa na baba yake Franklyn. Kwa hiyo akawa anaropoka pale na akatishia kwamba CIA wasipotoa tamko kuhusiana na operation ambayo inaendelea basi atamtaja muhusika mkuu ambaye ni Teddy McDonald. Huku Teddy baada ya kusikia alichokiongea mwanamama akakasirika kinoma noma. Sasa mida ya usiku Irene akiwa yupo njiani ana drive kuelekea nyumbani, mara akaanza kusinzia na baada ya muda akajikuta amelala mazima. Teddy akafika akamuua, alafu akachukua ushahidi wote, na kabla ya kuondoka akatengeneza tukio lionekane kama ajali. Kwa hiyo huo ndo ukawa mwisho wa mwanamama Irene Abe. Siku inayofuata taarifa zikasambaa kwamba ripota Irene Abe amefariki kwa ajali ya gari, lakini kina Franklyn Saint wakajua tu kuna namna hapo imetokea. Sasa mzee wake Franklyn Saint akaumia kinoma noma, akahisi kwamba yeye ndo kamponza Irene Abe. Kwa hiyo alichoamua kufanya akarudi tena kwenye redio akaropoka kila kitu. Franklyn naye akamsikia mzee wake. Teddy naye akampigia simu Franklyn Saint akamwambia asimamishe kwanza operation hadi atakapompa maelekezo mengine. Jamaa akaenda kumtafuta mzee wake kwenye ile nyumba ya kutoa msaada, akamkuta msaidizi wa mzee wake, anamuuliza mzee wake yuko wapi, lakini jamaa akawa anamkazia, anamwambia kama mzee wako angetaka kuongea na wewe basi angekutafuta yeye mwenyewe. Franklyn anamwambia hivi, wewe unajua hela za kuendesha hiki kituo inatokea wapi? Inatoka kwa Franklyn Saint. Mimi ndo Franklyn Saint. Lakini jamaa akawa bado anamkazia. Kwa hiyo Franklyn Saint akatoa oda kituo kifungwe, akawafukuza watu wote. Kumbe mzee wake Franklyn Saint baada ya kuona ameshakinukisha akajua tu msala unakuja, kwa hiyo akaenda kujipanga. Sasa baada ya muda kidogo Franklyn naye akafika. Mzee wake akawa anamshauri amsaliti Teddy McDonald amuingize kwenye mtego ili wamuue, lakini Franklyn Saint akawa anamzuia kwa sababu hata akifanikiwa kumuua Teddy, CIA hawawezi wakamwacha salama, lazima watamuua na yeye. Lakini wakiwa bado wanaendelea kuongea, mara wakasikia kama kuna mtu kavamia, kumbe ni mnyama Skali yupo na bunduki amekuja kumaliza kazi. Ikabidi majamaa wachukue kwanza maposition. Mzee akaanza kushambulia, ikawa sasa ni vita pale, wakaanza kushambuliana. Franklyn Saint naye akatokea akafyatua chuma akampata Skali. Sasa Skali kuona ishakuwa msala akaamua kusepa. Kumbe mzee naye risasi ilimpata kwenye bega. Franklyn akawa anamshauri aende hospitalini, lakini mzee akawa bado anamshawishi Franklyn Saint wa deal na Teddy, lakini jamaa akawa hataki Kabisa kusikia, yani akawa haambiliki kabisa. Sasa mzee kuona Franklyn anazidi kuwa mbishi, akamzima alafu akasepa. Jamaa anakuja kuzinduka, anajikuta yupo tu na bi mkubwa wake, akawa anamuulizia mzee wake pale na akajua tu moja kwa moja ameenda kumtafuta Teddy. Kwa hiyo fasta fasta akampigia Teddy simu, anamuomba asimuue mzee wake. Teddy akamwambia mzee wako amejiamulia mambo mwenyewe, kwa hiyo sio kosa langu, lakini kwa sababu tunaheshimiana njoo sehemu fulani. Akampa kabisa address ya kukutana. Kweli bwana akakutana. Mzee kumuona tu Teddy akamnyoshea bunduki, anamwambia kuanzia sasa hivi inabidi aache kumtumia kijana wake Franklyn kwenye operation ya CIA. Teddy anamwambia kijana wako ni mtu mzima, kwa hiyo hakuna anayemlazimisha, ni maamuzi yake mwenyewe. Kama hataki kuendelea na operation anifuate aniambie yeye mwenyewe. Hapo hapo Franklyn akafika kuwazuia, lakini Teddy akawa hataki kuelewa, akatoa bunduki akataka kumuua mzee wake Franklyn, lakini mama yake Franklyn Saint akaingilia kati, akaomba basi awape nafasi yeye na mume wake waondoke na wasiwahi kurudi tena. Hapo kweli Teddy akakubali, kwa hiyo ikabidi wasepe. Teddy naye kwa sababu alicompromise ile mission, na yeye akalazimika kusimamisha operation kwa muda. Sasa Franklyn Saint kurudi nyumbani akamkuta anti yake Louis ameshapona na amerudi nyumbani, lakini Jerome akampa Franklyn taarifa mbaya kwamba kuanzia sasa hivi kila mtu apite njia yake. Kwa hiyo mjomba na mke wake Louis wakaamua kujitenga na Franklyn Saint, na ni kwa sababu ya issue yake na CIA. Mbaya zaidi, Leon naye akajitenga na Franklyn akapita na njia yake. Kwa hiyo mjomba wake, anti yake pamoja na mwanaye Leon wakaamua kabisa kujitenga na Franklyn Saint, kila mmoja afanye operation yake kivyake vyake. Sasa kufikia hapo inakuwa ni mwisho wa season 4 ya Snowfall. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel ya Filamu Times, fanya kusubscribe, lakini pia kama bado hujafollow page ya Filamu Times huko Instagram na TikTok, fanya kufollow. Otherwise tukutane kwenye season 5.